Na mtazamaji, hizi ni taarifa za Mwambao na nafahamika kama Aisha Mwajumla. Karibu. Bado athari za mvua zazidi kudhihirika katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Mombasa, hususan sehemu ambazo mafuriko yalishuhudiwa na kuacha waja bila makazi. Familia zisizopungua 153 zimepewa hifadhi kwenye makao ya dharura, lakini sasa kuna hofu mpya ya mkurupuko wa magonjwa kutokana na hali duni ya mazingira waliomo. Mwandishi wetu Kadzo Gunga anaeleza zaidi.
Ni katika ukumbi huu wa Mwidani ambapo zaidi ya familia 153 wamepata hifadhi tangu mvua kubwa iwaharibie makao yao. Japo wamepata pahala pa kulala, wanalalamikia mazingira duni yanayotishia afya zao. Kinachomkera Omar Saidi zaidi ya yote ni hali ya vyoo wanavyotumia. Hakuna aliyekuwa akivisafisha. Anasema ilimbidi wafanye usafi kivyao ili waepuke tishio la maradhi.
Leo likuko mavi yamejaa mpaka huku, ilibidi tuchukuane sisi kama vijana ambao tumesimamia mradi wa disaster ya kuokoa watu ambao wamezamishwa na maji, tuamue kutengeza hii choo, na kama unavyoiona tumesafisha, tumetoboa, tumejenga, tumepiga mpaka deki,
Siku chache zilizopita, watu watatu walipoteza maisha yao kutokana na maradhi ya kipindupindu. Omar aidha amelalamikia usalama katika sehemu hiyo, kwani kulingana naye hakuna maafisa wa usalama waliowekwa ili kuwapa ulinzi walioathirika.
tuna accommodate watu, tunafanya security. Mimi nina siku 4 sijalala. I swear, nina siku 4 sijalala. Utalala vipi usiku ulinde watu?
Huku baadhi ya wakazi wa Mwagosi walioko katika ukumbi wa Mwidani wakilalamikia hali duni ya mazingira, ajuza huyu amejipata katika tabu baada ya mvua nyingi iliyonyesha na kusababisha kuanguka kwa nyumba yake. Ajuza Rukia Mwakizola pia ni mmoja wa waathiriwa na anahesabu hasara kutokana na mvua iliyopelekea nyumba yake kuanguka.
Tangu ianze mvua napigwa na mvua, nina tabu. Kile kanyeshewa na wengine yaingia maji mpeperuko mpaka huku.
Kufikia sasa hana chochote cha kufanya, kwani alianguka na kuumiza mguu wake, hali ambayo ilipelekea kuacha ukulima aliyokuwa akifanya ili kujikimu kimaisha. Na ombi lake kuu ni kuwa serikali angalau imsaidie katika kurejesha hali yake ya awali.
Mvua nikienda shambani nalima mwenyewe, napanda mihogo, mahindi na kunde. Zikikuwa zimemea mwenyewe nauza, napata riziki ya kula.
Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.